Pata hii ndio furaha ya Yanga. Furaha ya Yanga ndio hii kwamba tumemkanda mtani wetu jana, tunakunywa supu leo tunajipongeza.
Na supu ndo inakuwa tamu.
Supu inakuwa tamu, supu inakuwa tamu.
Eti wanasema lile goli la Ndondokela bana. Alifanya hata kulinywea supu.
Wakamuulize Kayoko. Sisi hatujui, sisi tunajua goli goli. Wakamuulize Kayoko. Yeah.
Matumaini unayonaje, lakini pia mchezo ulionaje?
Huu sasa ndio tumeanza. Sasa hivi tumeanza mwanzo, tuna mechi tatu mfululizo ambazo tunataka baada ya mechi tatu tuwe pale juu. Tuchukue nafasi yetu ya kuongoza ligi. Tunakwenda kucheza na JKT kesho kutwa Jumanne, tunakwenda Jumamosi na Azam, tukitoka tunaenda kumfuata anayeongoza ligi Zanzibar, Singida. Tunaamini kwamba tutakaa vizuri tu. Tuko vizuri na tunaendelea kuwa vizuri.
Kanywe supu mzee wangu.
Nashukuru, nashukuru.
Hao ni baadhi ya watu ambao wanaendelea hapa kuendelea kwa ajili ya upataji wa supu, na hapa ni kutoka makao makuu ya klabu hapa Jangwani. Tayari supu imeshaanza kugawiwa na wananchi wameitika kweli kweli, kama ambavyo unaona hapa nyuma foleni ndio hii, wana Yanga wakiwa wanaendelea na upataji wa supu yao kutoka kwenye makao makuu ya klabu hapa Jangwani. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Kama unahisi kiu hivi sasa, nenda kwa dukani pale mwambie bana nipatie GSM Water. Lakini pia Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kupa nguvu mwili wako. Tazama namna ambavyo wananchi wakiwa wanaendelea hapa kupata supu. Na wananchi hao ni wananchi wakiwa wanakwenda kwa ajili ya kupanga foleni kwa ajili ya kupata supu. Tazama namna ambavyo wananchi wako wengi kweli kweli, na wenyewe wanazungumza kwamba hakuna wa kuitenganisha Yanga na supu, ama hakuna wa kuwatenganisha wananchi na supu yao. Tazama mstari huu namna ambavyo ulivyo hivi sasa, ulikuwa mdogo lakini hivi sasa umekuwa mrefu kweli kweli, kila mwananchi akiwa na matumaini ya kwamba lazima apate supu hii. Hii ni supu baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani wao wa jadi. E bana, uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Supu inangojewa.
Kwa kweli supu ni kitu muhimu sana yani. Yaani wananchi sisi kwa supu hatupoi. Yanga hatuna jambo dogo. Tunachokifanya hapa ni kuendelea na sherehe ya ushindi wa goli la Kijili.
Na supu hii baada ya kumfunga mtani wako unajisikia?
Yaani sio mimi peke yangu, wananchi wa ujumla. Nchi kwanza imetulia. Yanga wakishinda nchi inatulia. Kama unavyoona hapa amani tupu. Wananchi tuna furaha sana.
Supu inapita vizuri kabisa.
Supu inateleza tu, yani inateleza tu. Wao wamepata goli, sisi tumepata alama tatu. Ni furaha tu.
Na unatamani ile jambo lile ni la muendelezo.
Kwa kweli hii sio tunatamani. Yanga kwa jinsi tulivyojipanga kwa miaka 5 iliyopita nyuma, yani kwamba inabidi tushinde miaka 10 mfululizo, alafu tuangalie je, tuwaachie kidogo wengine, sio Simba, lakini Simba ana uwezo wa kuchukua kombe kwa nchi hii, kwa sababu kuna Singida Big Star inakuja.
Bana, kuna mtu kule anaita waandishi. Twende tukazungumze naye. Yaani ambaye alikuwa
Waandishi! Yani mpaka wahame nchi ya makolo. Chukua mama, chukua mama, tuko kwenye raha tu. Mpaka wahame nchi na bado kimataifa tunapiga 5-5.
5-5
Gamondi ana akili. Wamesema kwamba Boka kajivunja. Wewe akili uone kilichowakuta jana.
kwa mtego.
Tumepiga. Ulikuwa mtego.
Lakini goli si wamejifunga wenyewe.
Sisi wale sio level yetu, level yetu tunataka mame tujirudie, hali hali ndio level yetu. Wale pale ni makola, hawana chochote, hawajui chochote. Nakwambia msimu ujao supu tena hapa.
Supu tena.
Nyingine tena. Nyingine tena. Waambie waje na bado.
Au kwenye mzunguko wa pili
Nimemkuta kuna mama mmoja akajinyonga pale.
wa Simba
Simba kavaa, nikamwambia nini shida? Watu wanampepea hivi. Kazimia toka jana hajaamka, mpelekeni supu pale. Yuko nyuma pale. Waandishi! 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 Njoni, kolo kafa kule. Hii Yanga hii itakuja kuhamisha watu.
Nakubali baba, nakubali.
Kuna mpangaji pale kaacha kodi, hajulikani yuko wapi mpaka hajarudi, tunamtafuta.
kwa ajili ya matokeo.
Matokeo jana hajarudi, kaahidi 80,000, watu wamekuja kugonga mlango hayupo.
Na hapa leo umefika saa ngapi
Mimi toka saa 12 nipo hapa.
kwa ajili ya supu?
Kwa ajili ya supu tumeshinda baba.
Na umetokea wapi? Na umetokea wapi?
Baba mimi nimetoka Vikawe, unakujua Vikawe?
Mbali kuna wengine katoka Mwanza yupo ajaenda nyumbani mpaka wiki nzima tuko hapa.
Mnatamba na ushindi.
Tunatamba na ushindi na bado sisi level yetu Al Ahly sio makolo, hawa watoto wadogo tungefunga yeye ingekuwa aibu. Yanga inaangaliwa na Afrika. Haiangaliwi na kolo, Yanga inaangaliwa na Afrika. Kwa hiyo sisi level yetu ni Al Ahly, Mamelodi, tunawataka Mamelodi tujirudie nao.
Wanasema goli la jioni tena baada ya wachezaji wao
Hamna kufungwa ni kuelemewa, yani ushindi wa jioni ni kuelemewa. Timu ilizidiwa ile. Timu mbovu haina uwezo wa kuifunga Yanga. Wale wamezidiwa ndio kilichowakuta, hata wasingejivunja tungapiga vile vile tu. Hawana uwezo wale.
Yaani kipigo kingekuwa pale pale.
Pale pale, yani tunapiga kwenye mshono. Wala yani yule labda injinia atoke. Wakitaka kutuwezea wamloge injinia. Wasiloge wachezaji. Si kuna wachezaji wanaenda kanisani, wale wachezaji wana wewe, picha inaanza mkuti nani alianguka pale? Uwanja tu unatoka mtu kaanza kujivunja. Nani ulimwona alianguka? Eh? Wazee wale, waandishi waite wenzako waje huku. Waandishi waandishi GSM mpaka wahame nje tunahama Yanga.
Hivyo si anazungumzaga Ahmed Ally.
Eh?
Hivyo anasemaga Ahmed Ally.
Ah, yule kolo yule anaiga. Nakwambia kitu, Yanga kutufunga mpaka injinia ahame au afe ndo Oya baba, ile ndo injini.
Injinia ndo injini pale.
Ateba alisemaje? Yanga nawafunga. Diarra na akili yule pale anasimama na golikipa wa Man U. Unamjua Man U? Unamjua? Umjui? Anaitwa Onana. Hela ile. Misimu mitatu hela ile. Oya akajifanya mtoto anautaka. Alichoona kilichomkuta ilete wamo wazungu wale.
Alama tatu.
Toka alivyoingia kafika golini mara moja tu. Nikumbushe wewe. Simu hii hapa kafika golini mara ngapi Ateba? Chukua simu hii mama.
Ndo Ateba.
Laki simu sio 200,000, hii 800,000 hii. Hii Google hii. Oya mwandishi wewe. Kafika mara ngapi Ateba golini? Mara moja. Chukua simu hii hapo nitajie. Chukua simu hii.
Eti alifika mara ngapi?
Kafika tu mara ngapi?
Mara mbili tu. Mara mbili tu.
Mara mbili.
Mara mbili tu imetosha na penyewe dakika chache.
Mara mbili, mara mbili. Mara mbili. Dakika chache. Kafunga. Kapiga on target.
Ila kajifunza somo lile. Siku nyingine asije kurudia tena.
Hawezi kurudia.
Tunawaambia siku nyingine asirudie tena.
Waandishi wewe!
Ule ni mfano ule. Sisi hatuna mambo mengi, hatuna mambo mengi.
Waandishi!
Kazi imeshaisha, tuendelee na mambo mengine. Supu tuendelee nazo.
Mna enjoy weekend nzima.
Au utakosaje kuenjoy dada?
Hakuna kupumzika.
Lazima uenjoy. Wewe ni mwananchi unashindwa kuenjoy.
Hata kulala umelala kweli.
Furaha usipopewa na kitu kingine, njoo Jangwani, shughuli imeisha, shughuli imeisha.
Nasema timu yenu ina wazee wengi.
Wazee hao hao sasa. Hakuna hata mji ambao hauna wazee. Hakuna mji ambao hauna hata wazee. Hao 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 ndio wanaopeleka moto hadi wanasema kwamba wanatumia madawa ya kufanyaje ya kuongeza nguvu. Sasa waje hao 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 hao. Yesu wale watoto wadogo hatuwezi tukashindana nao. Yule mtoto mdogo yule eti wanarukaruka wanarukaruka.
Wanasema chama mzee kudadeke. Oya, mpira mmoja
Moja tu, kawaulize kambini kwao. Kawaulize kambini kwao, kawaulize shughuli iliyopo. Sisi huku tuna enjoy, hatutaki mambo mengi bwana.
cha ndani Mangungu hawamtaki.
Alama 5 hivi sasa.
Sisi tuangalie alama 5, yani ushindi kwetu yani ishakuwa kama yani tunakunywa maji tu, tunakunywa maji tu.
Waandishi kawaambieni wawafukuze Mangungu, wazee wao wote wa timu wafukuzwe, ndio timu itashinda.
Wale wateja, yani in general wale wateja.
Asante.